Bado tuko na mshikaji wako wa nguvu kabisa, wanamwitaga Meneja Dingano. Of course nikifika hapo huwaga tunachimba madini kila kitu, na unapenda sana kutokana na kile ambacho mshikaji amekuwa akizungumza siku zote, amekuwa akizungumza fact. Hasa meneja, juzi kati hapa jana pia nimeona interview, kwa sababu wewe pia ni mwananchi, ulishaniambia kabisa wewe ukichano kabisa damu yako wewe ni kijani, au sio? CCM, lakini pia kuna timu mwananchi kabisa. So kuna jambo moja ambalo aliyekuwa msemaji wenu ambaye alisimamishwa na TFF ambaye ni Haji Sunday Manara, of course amezungumza kwamba baada ya kusimamishwa, lakini haikumpa support design fulani kama hivi, ilimuacha na kauli ya Alice Engineer kwamba yeye ni mwanachama wa kawaida, of course haikupendezewa nayo kwa sababu alifungiwa kwa sababu ya kuipambania Yanga.
Kila siku waga ninaongea, sawa? Maneno yanaumba, maneno yanaumba.
Yanaumba
Mimi Mpalla naweza kuambia kitu hapa cha kawaida tu kwangu mimi niko na simple, wewe kwako kikudefine tofauti. Uongo?
kweli.
Kuna sentensi tatu tu za Haji Sunday Manara Bugatti, kama blaza wangu, mshua wangu, kama baba wangu, namkubali sana yule mzee. Sentensi ya kwanza, alivyofungiwa, alifungiwa kwa sababu anaigombania nembo ya club. Excellent, safi kabisa. Sentensi ya pili, alivyofungiwa hawakumpa support. Maana yake hiyo ni kazi ya Heri na uongozi wa Yanga. GSM weke pembeni, huyu ni mwekezaji.
Mwekezaji
Rais ndio yupo hapa, ndio anapanga mambo yote, si ndio? Cha tatu, kwa nini hawakumletea barua ya kwamba mkataba wako tumeuvunja? Sawa? Au la, kutokana na hii hali sasa hivi iliyopitia, wewe subiri, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kwenye vikao vyao vya ndani hivyo.
tunakusimamisha kazi,
Yes. Ile sentence ya Heri, wale Wasafi walivyoenda kwa Heri nyumbani kwake, kile kipindi chake, kauli ya Heri ni moja tu ambaye ilizua tata, hata ingekuwa mimi ningejisikia vibaya. Alivyoulizwa na Oscar kwamba Manara mpaka sasa hivi kitengo chake ni kipi, Heri akasema kwamba Manara mpaka sasa hivi ni mwanachama tu wa Yanga, sawa, ila kuna kitengo tunamwandalia kumkabidhi. Hiki kitengo kumwandalia kumkabidhi, alijikosha tu. Mimi mwananchi lazima tuambiane ukweli. Huwezi kukaa kwenye media kubwa kama ile Uchafuni unasema kwamba Haji Manara ni mwanachama. Haji Manara sio mwanachama peke yake. Haji Manara ni msemaji wa Yanga. Haji Manara na mkataba na Yanga mpaka na 2026. Sawa? Mlishindwa kumheshimu hata kumuita bana faza, hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Au sio bana? Kimya kimya. Kama walivyoitana mara ya kwanza kimya kimya, sio bana? Tukaja bana kama tukaja kwamba bana Manara ndo msemaji wa Yanga. Lakini kabla Manara hajaanza kusema hivyo, maana yake walikaa chini wakakubaliana, si ndio? Ehe, imetokea ajali kazini, si ndio bana? Manara kafungiwa, na Manara anafungiwa hapo ujue mimi napiga finali ujue hapo. Sawa? FA hiyo. Manara pale anataka kupigana kwa sababu ya Yanga ujue. Anailia nembo kama mwenyewe anavyokuambia, mimi blandi nikiwa kwenye kazi yako waga nina uvao uasilia. Umesoma sijui? Sasa ilikuwaje Manara alivyofungiwa support ya kupata? Cha kwanza, na ilikuwaje Manara alivyofunguliwa walishindwa kumwambia bana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Unasoma sijui? Umeelewa sijui?
walimfungia milango ni short.
Umeelewa sijui?
Unakuelewa?
Ilikuwaje Heri asiongenee Manara kama mara ya kwanza simu 10 20? Kwa nini alifunga geti? Kulikuwa na nini hapo? Umeelewa? Kwa hiyo kiubinadamu, sawa bana? Kiubinadamu sijui, sitaki kuingia deep. Lakini kwa sentensi hizi tatu sisi tumemkosea Manara.
Kwa yuko sahihi anavyolalamika.
Nimekwambia hivi, sijui undani wake, lakini kwa sentensi ambazo mimi nimezisikia kwa jicho la tatu kwenye hivi vitu vitatu tumemkosea Manara. Kwa nini hawajamwambia mkataba wake umeisha?
Una
Na kwa nini mkataba wake amlipe GSM? Yaani mkataba wa Heri na Manara kuwa msemaji, si ndio bana? Kwa nini huu mkataba na ulipe GSM?
klabu ndio inatakiwa ilipe, kwa sababu anaitumikia klabu.
Club. Kwa nini pesa anapewa na GSM? Na anakuambia ule mkataba haujaisha na hajavunjiwa na hajaambiwa chochote kile, lakini kila ukifika mwisho wa mwezi mlungula wake anaenda kuchukua kwa nani? Kwa GSM, kwa sababu GSM Manara anafanya naye kazi kuna biashara nyingi, sio huko tu. Na ndio maana nakwambia mwenyewe hata ofisi yangu mimi Iko GSM. Ofisi ya kwake yeye. Anaamka asubuhi kwenda ofisini. Iko GSM. Maana yake ni ambassador wa GSM. Sawa? Anatangaza biashara za GSM. Asas, Azam, mpira, sijui nini, sijui nini. Mwamba na vitengo kibao. Yaani Mwamba kwa mwezi ana uwezo kukusanya zaidi ya milioni 200. Ni kwamba sasa hivi Ally Kamwe ndo the best, wewe utakaa hapa kutokana na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi.
Kuweka ukweli.
Lakini kitendo cha kumwambia yeye awe mwanachama alafu mnakaa ndani ya miezi mitatu hamna kitu chochote mnachomwelekeza, hata mimi kama binadamu ningeongea.
Hivi unaizungumziaje kauli wanaosema kwamba kipindi ambacho tunahitaji mshikamano kwenye klabu tumepoteza gemu mbili, yeye ndo anakuja kuongea hivi, ni kama anatutoa kuna mchezo?
Kwani Manara amekuja kuwatoa mchezoni? Kwani Yanga imetoka mchezoni? Yanga ni giant. Yanga kufungwa ni kama yani Yanga kufungwa ni kama surprise ya nchi. Na ndio maana watu wengi wanaongea. Yaani sawa sawa leo hii umchukue Mike Tyson, si ndio bana? No, labda umchukue Michael Tyson, si ndio bana? Uje kumpiganisha na Mwakinyo, ni vitu tofauti. Sawa? Alafu Mwakinyo, si ndio bana, ampige Tyson, dunia ishtuki.
Lazima ishtuke.
Eh?
Lazima ishtuke.
Sababu ni maji na mafuta. Linki za Mwakinyo ni tofauti na Tyson. Sawa? Maana yake ni kwamba Yanga ni giant. Sawa? Hajazoea kufungwa. Yanga amezoea raha tu, burudani. Sawa bana? Wachezaji burudani. Na mpaka mara ya mwisho Manara alishaongea kwamba hii ni football.
Anafungwaje na timu ndogo?
Tutaenjoy, lakini kuna siku tutakuja kukasirika. Kuna siku tutakuwa tulali, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kufungwa, kudraw, umeelewa sijui, na kuchapwa. Umeelewa? Sasa Yanga imefungwa na Azam.
Tuseme imechapwa.
Sawa bana? Au imeshengetwa na Azam. Au sio bana? Ikaja tukaja kushengetwa tena tatu na Tabora.
Tabora.
Sasa tunatoka mchezoni kwa lipi? Tuna mechi zaidi ya 16 hatujawahi kufungwa hata moja. Unakuja kufungwa mechi mbili, mnaanza kuwekana vikao. Basi hiyo sio timu. Huo sio uongozi. Umeelewa sio? Lazima uvumilivu uwepo. Kwa hiyo nyinyi wenzenu Simba wanavyopigwa kila siku mlikuwa mnaona la, si ndio? Haya ndio matokeo ya mpira. Mimi mwenyewe Yanga niliumia. Mimi GSM si ndio maana Yanga yake? Mwenye Yanga ni Heri au GSM?
Eh. Yes. Mwekezaji mkubwa.
Heri si mfanyakazi pale? Kama mfanyakazi wengine.
Mfanyakazi tu.
Si ndio? Na ndio maana nimekuambia yeye anaongea na nani? GSM. Anawasiliana na nani? Na GSM. Na anafanya kazi na kampuni za GSM. Sawa, na huo mshahara wake ambao hajaambiwa chochote mpaka na 26 anaendelea kulipwa na nani? Na GSM. Maana yake bado yeye atabaki kwa Yanga na amekubali kwamba kweli mimi ni mwanachama wa Yanga na ni Yanga na nitaenda kuwa support kwenye kila tukio. Ndio maana supu ilikuwepo, nimeenda kusupport na support kila sehemu kwa sababu hiyo ni taasisi. Watakuja, wataondoka. Alikuwepo marehemu nani? Manji. Hakuondoka. Kwa hiyo tunapopata utawala, cheo ni zamana blaza.
Jamani, inakuja na kuondoka.
Sawa? Cheo anatoa Mungu. Yaani ukisikia cheo chochote mtu anacho, sio kwa bahati mbaya, amepanga Mungu. Mungu ndo anatoa hivyo vyeo. Sio mganga, wala sio padri, wala sio shehe. Mungu. Mpala leo kaa sehemu hii, ule kuku kwa mrija.
Mambo yaende.
Mpala leo una ST, unatembelea kwenye kazi zako. Umeelewa sijui? Mambo yanaenda safi kabisa. Umeelewa? Sentensi ya tatu ya Gamondi kumwambia Manara, Manara unakumbuka tunajiandaa na Yanga leo alisema alienda Town. Umesoma? Na Mungu na maskini nakumbuka siku nilikuwepo kule kule. Sawa? Nilikuwepo kule kule nafanya shughuli zangu kidogo. Maana unajua mimi naendaga kule. Sitaki kuongea naenda kufanya nini. Naendaga sana kule. Maana sijui Uptown. Kwa wakati wachezaji kwa mazoezini pale, mimi niliona kwa macho yangu. Manara alipofika pale alionekana lulu. Yaani ni nyota ambayo inang'aa kwa kila mchezaji. Hai ile. Bana tunajua sante, bana ile sorry kufungiwa. Unajua zile? Lakini sentensi hili ya mwisho ya Gamondi, Manara sio mpumbavu. Mpala. Anaanzaje kukaa kwenye media akasema Gamondi alimwambia wewe una posti unataka mimi niondoke. Blaza, mwa Argentina, Messi, Lapuga alikuwa na sababu zipi za kumwambia Manara kwamba wewe nimesikia unaniposti unataka niondoke? Blaza, Manara Yanga. Manara anafanya kazi na GSM. Manara ni mwanachama wa Yanga. Na mwenyewe akasema iko wapi hapa akaunti yangu hii? Kumbe bwana kule kule wenyewe wanazungukana. Kuzunguka Yaani mtu kapenya akaenda kwa Gamondi bana, Manara amekuposti anataka wewe uondoke. Manara anaanzaje kumposti Gamondi aondoke? Kabla Manara hajaongea, mimi niingie klini.
Sababu hana uwezo huo.
Hii labda hii kwamba hawakumsupport alivyofungiwa mpaka alivyotoka. Hii kidogo inaweza kanipa mashiko. Sio bana? Lakini kitendo cha Gamondi anamwambia wewe umeniposti mimi nataka niondoke Yanga. Blaza, mpira wetu Afrika huwezi kuendelea. Wewe sikiza mimi. Yaani Gamondi kwa raha zote anazotupa hizi, bado anatokea mpuzi mmoja anaenda kumwambia kwamba bana Manara anakuposti wewe uondoke. Ukimuuliza mwanachama wa Yanga yeyote hapa au kiongozi yoyote wa Yanga, nani anatamani Gamondi aondoke?
Hakuna hapo.
Sisi wote tunatamani Gamondi asiondoke. Nabi alifungwa hapa 2-1 na Simba. Kama ingekuwa Gamondi amefungwa na Simba ingekuwaje? Lakini Nabi alifungwa na Simba 2-1, Kibu anaitwa mkandaji. Goli la kwanza la Enonga la dakika 5 tu. Usiku Kibu anakuja kutufumua kutoka hapa Dimbagala. Nyavu tunakula mbili mtungi ile. Umesoma? Tunaenda kucheza na Marumo South Africa. Umeelewa? Mbona tuko paniki?